Popote ulipo, natumai kwamba mtazamaji uko salama na mzima. Hii ni Wito Media Group ama ukipenda runinga yako ya Wito, na hapa nilipo mimi ni Caxton Musyoka na niko na mwenzangu hapa ambaye tutakuwa tunapiga gumzo hapa tu, lakini siku ya leo tunakuwa tuna focus peke yake on EPL, ya English Premier League. Karibu sana. Kwa hivyo lazima atatuambia majina halafu tutakuwa tunaendelea.
Yeah, I'm Washington Sheikh. Yeah.
Bwana Sheikh, wanasema kwamba kuna klabu ambayo labda inasapotiwa sana na wale watoto ambayo ni ya Man City, na kumbuka kwamba Man City ni bingwa watetezi. Saa hii sijui unaweza zungumzia vipi swala zima ya Man City, wanaendelea vipi Man City kulingana na wewe?
Kulingana na mimi, Man City naweza sema ni wana struggle sana. Kuna venye walikuwa hapo juu, lakini with time venye captain yao, unajua huyu defender alikuwa anaitwa Kyle Walker.
Kyle Walker, naam.
Kyle Walker alitoka. Sasa venye alitoka, kuna gaps zimebaki sana. So Man City hawako vizuri. Uliona game yao na Liverpool venye walikuwa wanacheza, venye Mo Salah walikuwa na wamewadominate sana.
Wanawaenjoy sana.
So kitu naweza sema about Man City, it's a good team. The players are still the players walikuwa wanacheza kitambo, ndo bado the players, but kuna venye hakuna vitu zinafanyika around the management.
Sawa, Sheikh, umeongelea kuhusu Kyle Walker. What do you have to say about Rodri? Kwa sababu wengi mashabiki wengi sana wa Man City wanasema kwamba Rodri hayuko, kwa hivyo mid haiko. So na tunaona mistakes haya zilianza kitambo hata before Kyle Walker kutoka Man City. Unazungumzia vipi kuhusu kutokuwepo kwa Rodri?
Unajua lazima kama timu inashuka, watu lazima wakuwe na excuses. But Rodri alikuwa anacheza na kulikuwa na Gundogan, kulikuwa na watu wengi hapo katikati na walikuwa na perform. Sasa absence ya huyo Rodri si excuse ya Man City kunini.
Si excuse.
Yeah.
Nilikuwa naongea na mtu mwingine akaniambia kwamba ni vizuri tukakubali ya kwamba mabadiliko, wakati ukifika mabadiliko labda tukubali. Kwa sasa unapoangalia jedwali unaona kwamba bwana Liverpool yuko juu na 64 points.
na 64 points.
Kwa sasa ukiangalia tofauti ya Liverpool na Arsenal pale unaona Arsenal wako na 53 points huku Liverpool wakiwa na 64 points. Unaona kama kuna kinyang'anyiro kikali ama labda tunasema kwamba ni obvious Liverpool wanachukua kitu?
Unajua huwezi sema ati Liverpool wataichukua juu according to the matches which are remaining, Liverpool pia wako na magames ngumu but Arsenal also they are struggling. I think you saw that last match they played against West Ham. Hiyo game ilikuwa ngumu, West Ham wakafunga, walifunga moja I think. But according to Arsenal hawako vizuri sana na wako number 2, but possibility yao ya kuchukua ligi ni less than 50%.
Kwa kumbuka last season tuliona kwamba Arsenal waliponea tu kadogo tu kuchukua kile kikombe, lakini Man City wakaponyoka. Kwa sasa watu wa Arsenal wanaitwa watu wa next season and I'm sorry to say so because Number two.
And number 2.
Lakini kwa sasa sijui labda kama wataweza kuchukua ama huyu mwana Liverpool. Ukizungumzia specifically Liverpool, unaona kwamba tactics zake ziko katika hali ya juu sana, na amekuwa pia katika kile kinyang'anyiro, ukiangalia amekuwa among the top 4. Kwa sasa atakuwa ni timu gani unaona kama inapiga Liverpool competition pale juu?
Hapa tukiangalia timu inapiga Liverpool competition, hatuwezi ongelelea Tottenham, hiyo tutoe. Tutoe Chelsea haezani na Liverpool sahii.
Man City tayari tushasema saa hii.
Man City haezi. Manchester United, I personally am a supporter of Manchester United, but according to this season, we are just taking Liverpool to that trophy.
Man U fan, eh? Ushakubali.
I think watachukua hiyo trophy if they continue with that their good work, watachukua trophy.
Tuzungumzie timu ambayo iko na mafans wengi sana hapa duniani akiwemo Queen Esther ambaye ni the Blues, Chelsea.
Chelsea.
Unaweza kuzungumzia swala zima Chelsea?
Mwanzo mwanzo hivi season ikianza, Chelsea walifanya signings fresh hadi mimi nikasema, ah, watasumbua, but ikaja like hiyo striking yao kulikuwa na sijui Jackson. I don't understand how that striker is playing, but I cannot judge him because mpira ni ngumu.
Jackson.
Mpira ni ngumu, but according to Chelsea they must go back to the drawing board, waone vitu 1 2 3 wanaweza fanya juu wanakuanga na injuries zingine zinawa affect sana. Na according to hii sahi, naweza sema wanaweza maliza top 10. Top 10.
Tukiwa hapo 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 kwa Chelsea, ningependa, naona Malkia Queen Esther yuko katika kamera, anajaribu kusema ya kwamba Chelsea watamaliza pale wakiwa namba 4. Acha tujaribu, tutakuja tu kuona, tuko tu hapa. Unapenda kuzungumzia kuhusu jamaa Cole Palmer? Because Palmer, ukiangalia katika kile mechi unaona kwamba anajaribu sana.
Anajituma vizuri. Tunaweza sema about Palmer is like naweza mlinganisha na Sancho. Unajua Sancho? But Palmer is more skilled than Sancho. Sasa kitu naweza sema about Palmer is that huyu player ni mtu ako na talent. Ako na kitu anaweza like anaweza fuata mtu kama Messi, but ako na shida team anaichezea.
Ile timu yuko.
Hiyo timu yuko ndo shida. Naweza sema angekuwa hata Barcelona, hata Real Madrid na kina Vinicius, Angekuwa juu.
Mbappe.
Yeah.
Lakini timu ambayo iko naye haimpei nafasi bora.
Hiyo team. Unajua ukicheza na players wengine kuna venye wanaweza, unajua players hujenga wenzake.
Kuna coordination.
Players hujenga wenzake. So like akicheza na akina Bellingham, akina Vinicius, Mbappe, atakuwa juu.
Yamal kule Barcelona.
Yeah.
Kwa hivyo mtazamaji, utazidi kutupa maoni yako hapo hapo kuhusu swala zima tunalolizungumzia. Tumuongelee kwa sasa, tunajua kwamba Mohamed Salah ndiye ameongoza pale sa top scorer. Huyu jamaa unaye pia kusema kuhusiana naye Mo Salah?
Mo Salah. Kwanza mwanzo mimi ni fan wa Mo Salah. Napendanga jezi za Liverpool juu ya Mo Salah. Kwanza naweza sema huyu kijana is left foot. Hiyo left foot ndo weapon yake.
Ni dhahabu yake kwake.
Ni dhahabu yake. Juu ukiona venye anacheza hiyo wing, apendangi akina nani? Akina Doku wa Man City, wakichenga wanachekanga wakiingia huko blind side. Lakini ukiona Salah anaingia hapa ndani, hapa kuna possibility ya fouls, penalty, anaweza lenga huko kwa post.
Kabisa.
Sasa huyu kijana ako na accuracy, ako na vitu mingi,
Na pia ukiangalia mbio.
Ako na mbio, is very fast.
Kwa hiyo, do you think kwa according to wewe unaona kama Salah ataibuka kuwa the top scorer at the end of hii, kwa sababu wanafuatana sana unyo kwa unyo pale na bwana Haaland pale ambapo siku mchuano wao wa mwisho Man City wakimenyana na Liverpool, Haaland hakuwa na hiyo siku pia Salah aliweza kupata bao. Unaona kama Salah ataibuka kuwa the top scorer?
Kitu naweza sema about Salah na Haaland, anaitwa Haaland, si ndio?
Haaland.
Wa Man City. Tunaweza sema ni Haaland, unajua hii season ana struggle sana. Ana struggle vizuri, na ukiangalia hizo seasons zingine zenye zilipita, kulikuwa na huyu De Bruyne. De Bruyne sahii ako like hayuko form.
Kevin De Bruyne. Ako low.
Sasa De Bruyne ndo alikuwa anampigia pasi. Ulikuwa unapata Haaland anafunga hat-trick, zingine anafunga sijui nini. But sasa hivi venye De Bruyne ako chini, Haaland hawezi funga, unapata anafunga bao moja, sijui anafunga mbili, saa zingine anatoka hata bila bao. Sasa kitu naweza sema Salah is a fighter. Ana fight. Ukiangalia yeye anaweza pata pass from all the players. But sahii Haaland sidhani kama atapata Salah.
Kwa hiyo unasema kwamba makosa ambayo yanafanyika pale kupata, unakuja unapata kama ni striker ako na mtu mmoja tu wa kumpea tu pass, hapo inampea a lot of shida. Lakini ukiangalia upande mwingine wa Liverpool wako na watu wengi sana wa kumpea zile pass.
Unajua kama we ni striker lazima ukuwe na mtu wako unamwamini, like mna fit, unamwambia we niekee hapo, alafu una sprint unapiga bao, si ndio? Ukiangalia hata huko Real Madrid, unaangalia venye Vinicius anacheza na kina Mbappe.
Kabisa. Upande mwingine naye bwana Foden, hali ya Foden iko aje siku hizi?
Foden. Foden anakuanga juu kila siku, lakini sasa venye wana struggle, unajua ukikuwa midfield ndo engine ya team. Sasa kama midfield inakufa kufa ama midfield haifanyi sana, utapata kama Foden atarudi midfield kucollect mpira, acollect ndo aanze kuingia huko ndani, utapata anachoka haraka, ana struggle sana.
Ana struggle sana.
Lakini hiyo kijana ako vizuri.
Mtazamaji, unapoangalia katika lile jedwali la EPL kwa sasa naona kwamba mwana Liverpool ameongoza pale, ako na alama ama 64 points, anafuatwa kwa karibu sana naye Arsenal akiwa nambari 2. Nambari 3 tunaye mwana Nottingham Forest ambaye ni team chipukizi, amekuja kwa sasa lakini hataki mchezo, labda tutajua kama atamaliza top 4 ama itakuwa namna gani.
Kwa sasa mabingwa watetezi ambao ni Man City wako namba 4 wakiwa na 44 points, pia wako pamoja pale na Newcastle wakiwa na 44 points pia. Namba 6 ni mwana Bournemouth, namba 7 ni Blues ambayo ni Chelsea, namba 8 ni Aston Villa. Halafu tukienda kule mwisho mwisho, mtazamaji, pale ambapo kuna timu moja ambao wako katika eneo hatari sana. Namba 14 ni mwana Everton ambaye kwa siku hizi hataki mchezo, ameenda draw ya 2-2 na Man United katika mchuano wa mwisho. Namba 15, mtazamaji, Manchester United, the Red Devils. Tutaona mambo itakuwa namna gani. 16 ni West Ham. Wana Wolves wako namba 17, Ipswich Town namba 18, Leicester City 19 na mwisho pale tukafungiwa naye mwana Southampton. Sijui hali itakuwa namna gani. Bwana Sheikh, unaona una yapi kusema ya mwisho tukitamatisha mchuano huu, unauona vipi?
What I can talk about in this table is that it's unpredictable. Hujui mtu atakuwa number 10, hujui mtu atakuwa number 15 na hujui mtu atakuwa relegated. So kitu unaweza sema for now, unajua sahii huwezi bet hizi Premier League games. Juu hadi hii timu ndogo uliona last time venye Brighton walipiga Chelsea, uliona venye West Ham walipiga Arsenal. So ni unpredictable. So kitu naweza sema ni Liverpool kumaintain tu hapo number one, alafu Manchester United as my team wajaribu wa pull up at least tukae pahali.
Oh, because wako katika eneo hatari sana.
Yeah. Timu kubwa kama hiyo ikirelegatiwa, unajua mambo yatachemka.
Itakuwa ni makosa Tena, mafans tutaenda wapi?
Yeah.
Mtazamaji, sina la ziada hapa, singekosa kushukuru wale wote ambao tumeendelea kuungana pamoja nao. Niseme keep locked, endelea kutizama moja kwa moja Wito Media Group. Shukrani sana Sheikh kwa mazungumzo haya. Wakati mwingine tutazidi kuonana. Katika kamera tunaye mrembo Queen Esther. Kwa sasa sina la ziada, shukran.